Anaitwa Amina Mnyazi. Huyu ndiye mbunge host wetu wa hapa Malindi. Karibu sana Amina.
Asante sana Deputy Majority Leader, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, Speaker, mawaziri ambao wako hapa, PS, wabunge na viongozi nyote, hamujambo? Hamujambo tena. Mimi leo niko na furaha na nataka nichukue fursa hii niwakaribishe hapa Malindi. Kama mlivyosikia, mimi ndio ni mbunge wa hapa, kwa hivyo mjue kwamba hapa Amina yuko home. Kwa hivyo nataka niwakaribishe, feel free. Malindi ni mji wa watalii na nyinyi nyote mmeweza kufika hapa. Tumeona leo biashara, Mheshimiwa Rais, zimeng'ara. Tangu jana hoteli zilikuwa zimejaa hapa Malindi. So sisi kama watu wa Malindi, we really appreciate that and we don't take that for granted. La pili ni kusema ya kwamba vijana nyinyi ni watu muhimu sana. Si mnaona huo muhimu wenu? Leo hii nyinyi vijana mumeweza kuleta rais wa nchi yuko hapa. Yuko hapa na nyinyi ama hayuko hapa? Deputy President yuko hapa ama hayuko hapa? Mawaziri wako hapa ama hawako hapa? PSs wako hapa hawako hapa? Viongozi wengi wameweza kufika hapa ili kuja kusikia sauti yenu nyinyi vijana, ili tuweze kujua tutashirikiana vipi na tunaenda vipi kule mbele. Kwa hivyo na nyinyi pia mjipigie makofi. La tatu, Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa tunaona unazunguka kule kutoanisha hizi pesa za Nyota, tukasema na huku kwetu pwani utafika lini? Amefika ama hajafika? Na leo watu wa pwani, sisi watu wa Kilifi, Tana River na Lamu, pesa zitaingia ama hazitaingia? Si mambo yatakuwa ni mazuri leo? Ila zile pesa zikitoka, vijana wangu, niseme nisiseme, pesa zikitoka isiwe ni sababu ya wewe kukosa heshima pale nje. Mnajua rais ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, ni mcha Mungu. Na anajua ile pesa ikitoka ni ya wewe kwenda kufanya nini? Kwenda kujisaidia, kwenda kufanya biashara. Kwa hivyo ichukue hiyo pesa with a lot of seriousness. Hakuna rais mwenye ambaye ameshawahi kuleta program kama hii ambayo inaweza kuempower vijana. Ama nyinyi mnajua rais mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo? Mnamjua mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo? Afadhali ile sahani yenye ambayo uko nayo pale mezani unaiona na chakula kuliko kuondoka pale kwenda kwengine kutapatapa. Sisi tutashiba hapa kwa William Samoei. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Amina. Sasa nimwite women rep wetu wa Kilifi, Mama G, Mama Mbeyu.
Asante Mheshimiwa Owen.